Machi 5 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Na leo tuna magazeti takribani 8 vile ambayo tutakuwa tukiangazia kwa ajili ya kudadavua habari za michezo ambazo zimetokea Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Leo tunaanza na gazeti la Mwananchi akisema Simba yatua Sudan ikitaka kuendeleza ushindi. Yuko kocha mkuu Gomez amezungumza mambo mengi sana ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine, rekodi ya Yanga ya ligi ya zimwa pale Mkwakwani na wagosi wa Kaya baada ya Yanga kupoteza mchezo wao wa kwanza kabisa katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Gazeti la Mwanaspoti akisema live kutoka Sudan, Simba tishio, hotel matumizi yao yawashtua El Merreikh wapagawa. Lakini kwa habari nyingine, kuna mkono wa mtu hapa, Yanga wacharuka wapigwa Tanga, Bin Club awatuliza. Lakini kwa habari imeandikwa ndani, lakini Arsenal ilivyowapoteza mamilioni. Hii ni habari ya kimataifa. Huko Manchester United nako mambo bado hayajawa sawa. Mwanaspoti kimataifa anasema mtakoma mtoko wa Arsenal 2021-22 usipime, wakidraw na wakiweka mchezo wao namna ambavyo watapambana msimu huu kuhakikisha kama mambo yanaenda sawa sawa. Gazeti la Nipashe anasema Simba ya tamba Merreikh hawatoki, rekodi ya Yanga yavunjwa pale Tanga na wagosi wa Kaya. Kaze ana kazi baada ya kuchapa magoli 2-1 na Coastal Union. Hawa ni wagosi wa Kaya. Lakini gazeti la Majira wakisema Coastal Union yatibua rekodi Yanga pale Mkwakwani. Kaze akubali walikuwa bora, ajipanga kwa Polisi Tanzania. Simba apewa mbinu kuwamaliza Al Merreikh kule katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kule Sudan. Gazeti la Habari Leo akisema Yanga fia Coastal kwa Coastal Union kwa gosi wa Kaya katika dimba la Mkwakwani pale Tanga. Lakini habari nyingine, Serengeti Boys mgusa Morocco, Simba yafurahia mapokezi kule Sudan, mapokezi yako sawa sawa. Gazeti la Huru, Coastal Union yavunja mwiko ya baada ya kuvunja rekodi ya Yanga. Serengeti Boys hao Morocco, Yanga Princess Simba Queen ubabe leo, ubabe ubabe katika dimba la Uhuru katika dabi ya Kariakoo ya wanawake. Gazeti la mwisho leo, gazeti la nane leo ni gazeti la Jamvi la Habari. Hili limejaa habari kubwa, lakini magazeti mengi tumeangazia wao wakielezea kuhusiana na rekodi ya Yanga kuvunjwa na wagosi wa Kaya Coastal Union. Gazeti hili wakisema Kaze tumefungwa kutokana na kiwango chetu. Coastal Union yatibua rekodi yao ya kutofungwa ya chapa 2-1 pale Mkwakwani. Kikosi cha timu ya Simba chavamia Khartoum Sudan usiku. Lakini kwa habari nyingine, TFF yataja wachezaji 22 wa Serengeti Boys watakaoelekea kule Morocco. Asante kwa kuendelea kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania na nje.